Labda nikwambie, mfalme wa muziki ulimwenguni, Afrika, duniani, Simba wa Masimba Dangote, mdogo wangu Diamond, mpaka anaandika masaa 2, anapoteza muda wake, ni bilionea takriban, anafanya kazi karibuni 3,000 4,000 wanamwangalia, lakini kaamua kuwachelesha kuniandikia kaka yake. Umefanya vizuri, big up kwa msanii. Sasa unafikiri kuna nini? Huyu si anaenda kwa mfalme sasa. Huyu mfalme si anamchukua, si dhahabu hii? Hii dhahabu kwa mfalme, kwa sababu ana nguvu na ndo mfalme wa mziki. Kwa hiyo dakika 2 utayari dunia inamtambua na hela yake inarudi tajiri.
Bwana, message ya Diamond uliiona mkubwa alikuonyesha?
Niliona.
Ulichukuliaje kwa upande wako?
Ah, kwanza big up sana kwa bro, maana yule yani kama ameshanipitisha, maana kunikubalie hakuna atakayepinga mwingine.
Ah.
Eh, wengine wataongea tu, ila yeye tayari maana yeye anajua muziki unajua.
Yeah.
Eh, yani sisi wote tunamwangalia yupo yani sijui niseme vipi. Yani hakuna kama yeye. Kwa hiyo akishasema kitu tayari kimeshapita.
Si ndio?
Eh, wengine wataongea maneno yao, si unajua wanadamu hawezi kukosa maneno.
Au sio?
Eh.
Eh. Mimi nafikiri waje Bambalaga kesho.
Au sio? Jamani, labda nikwambie, hii ndo Marathon NBC.
Eh.
Kwa hiyo mje Bambalaga. Wadhamini wakubwa wetu ni NBC, mje Bambalaga bila kusahau na Wasafi Bet.
Si ndio?
Msikose kubeti jamani. Unaangalia show ya mwanangu huku una beti. Sawa bwana?
Yeah.
Unaweka kindege, unaweka nini, unaangalia kwenye motion zetu, unaangalia kwenye site zetu Wasafi Bet, weka vitu upate hela. Unaweza kujikuta naye Dogo Rema unammiliki. Si